Assist, katoa assist ile tumeona, kafunga goli mechi iliyopita la msingi.
Eh, jana.
Na mimi niliwaambia assist sasa zimefika 4, si ndio?
Yeah.
Tano.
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 Ndo anaongoza kwa Simba nzima, mwenye tatu hakuna. Anadhani anayemfuata kwa Simba ana mbili.
Ana mbili.
Magoli yake mawili sio matatu.
Yeah.
Mawili.
Huyu mtu so far amecontribute goli
Ana magoli 4.
Ana magoli matatu.
zaidi ya 8 kama nakosea 7 kwenye Simba peke yake.
Yeah.
Na ukiangalia muda wake aliocheza msimu huu Simba ni mchache kuliko watu wengine wengi sana.
Sahihi.
Haya, performance aliyoitoa kwenye michezo hii minne, alafu unasikia kabisa imebakia wiki mbili huyu mtu ana yeye, unamwachaje mali kama ile? Lazima utamwita mezani of course.
Lakini unajua kwa hesabu ya namna hii sasa
Ile Sizia ilikaa sana kwenye propaganda tofauti na uwezo wa mchezaji.
ya nini? Si ile ambayo watu walikuwa wanasema kwamba mawazo hayapo tena.
Ya Mpanzu ilikaa sana yalikuwa sana kwenye propaganda. Na utakumbuka pia hata Morris Abraham ilikuwa inazungumzwa kwamba pia anahitajika kwenda upande wa pili. Ilikuwa ni kuwavuruga. Unajua hizi timu zina mipango ya ndani ambayo wengine hatuwezi kuijua. Inawezekana mfano timu ikiharibu sasa hivi unashangaa baadaye press ina introduce kitu kingine ambacho kinahamisha mada. Kwa kuna sehemu alikuwa anapitisha kitu kingine ili mjadili hiki, ili mjadili vitu vingine. Kwa kulikuwa na mpango wa propaganda fulani ambao ulikuwa umejipanga.
Wakati ana changamoto za sana.
Kimsingi walikuwa wanatakiwa kuendelea
Thank you. Unaona Kibisawala ni mchezaji ambaye nyinyi mlisema kwamba ameshindwa kudeliver msimu huu. Nikawaambia alikosa chemistry ambayo ilimfanya afanye vizuri mwaka jana.
Sahihi kabisa.
Lakini matatizo ya Kibisawala si yalikuwa wazi?
Na nisikilize basi Sizia.
Yaani ukiacha hiyo tu Justin.
Hana namba 3 wake.
Sahihi.
Yeye ni 11, si ndio?
Yeah.
Hana namba 8 yake, hana namba 10 yake, hana namba 9 yake, hana namba 7 yake.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Jamani, biashara yoyote inahitaji chemistry. Hata wewe kama unauza viungo vya mboga, nyanya, basi kitunguu kiwepo.
Lakini Justin, hayo yote tunayazungumza hapa kwenye Sports Knockout. Ndio muda mchache uliopita klabu ya Simba wamethibitisha rasmi wakitangaza Elie Mpanzu Kibisawala, sivyo?
Ndio.
Yes.
Ameongeza mkataba mpya wa takriban miaka 2 kuendelea kusalia kwenye klabu ya Simba, na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji alikuwepo pale kufanikisha kumbakisha nyota wa kimataifa kutoka DR Congo Elie Mpanzu Kibisawala. Na taarifa ya Simba wameweka wazi kabisa, pongezi nyingi kwa rais wetu Mohamed Dewji.
Manake sasa hivi anasajili yeye, si ndio?
Ha?
Mambo shwari ukiona hivyo.
Mambo shwari.
Kibisawala alikuwa mkataba wake uko tamati.
Yes.
Na mwezi wa 4 ndo huu unaingia, si ndio?
Ndio.
Tarehe 9 ama 8 ilikuwa inakwenda kuisha contract yake. Na tayari mazungumzo zaidi ya 4 yalikuwa yanafanyika, timu mbili ndani ya nchi na timu mbili nje ya nchi.
Ya nchi.
Na moja kati ya vitu ambavyo kavitazama ni vipengele ambavyo vilikuwepo kwenye mkataba wake. Mnakumbuka wimbo ambao ulikuwa unaimbwa wa kwamba Kibisawala yupo kwa mkopo na mnene mwanzoni alivyokuja.
Sahihi.
Na kile ambacho alideliver within 3-4 weeks ikaleta wao Simba kuboresha zaidi kile ambacho cha awali walichokubaliana na wale waliowapa yule mchezaji.
Ndio.
Na inakuwa ngumu sana kwa wewe kuwa na kwenye taasisi yako kuwa na mali kama ile alafu ukaichezea chezea hivi mali watoni. Na nilizungumza hapa nadhani last 2 weeks, hawana kiungo mshambuliaji mwenye ubora, kasi, quality na tayari amekwishaonesha. Naomba tuelewane. Sizungumzii potential.
Yes.
Nazungumzia tayari Afrika inamfahamu.
Sahihi kabisa.
Mchezaji ambaye alishafika mpaka Ulaya kabla ya kufutua Simba ili aweze kusalia Ulaya. Umri nadhani ilikuwa ni kigezo cha kutokubaki Ulaya, kwa sababu ana 28 plus kama nakosea.
Sio 25.
20, 25 plus.
25, yes.
Lakini tayari tunafahamu ukishaweka kwenye makaratasi 25 kwa Afrika kuna 3 over pale imeninwa.
Kabisa.
Sasa mimi kwangu huwa naamini zaidi kwenye mchezaji ambaye amekwishaonesha. Mimi binafsi kama Justin, kuliko yule ambaye ananiambia ana potential. Potential nyingi sana zimeishia kati.
Yeah.
Nyingi hata kina Dele Alli wenyewe mpaka leo.
Yeah.
Lakini kwa Simba walichokifanya nadhani ni the best zaidi, kwa sababu mara kadhaa unajua Simba huwa wanawaachia.
Na kipi ambacho kimechagiza Sizia? Yeah.
Nadhani kuna wachezaji wametoka hapa, lakini kimsingi walikuwa wanatakiwa kuendelea
Kimasiara masiara sana. Thank you. Unaona Kibisawala ni mchezaji ambaye nyinyi mlisema kwamba ameshindwa kudeliver msimu huu. Nikawaambia alikosa chemistry ambayo ilimfanya afanye vizuri mwaka jana.
Sahihi kabisa.
Lakini matatizo ya Kibisawala si yalikuwa wazi?
Na nisikilize basi Sizia.
Yaani ukiacha hiyo tu Justin.
Hana namba 3 wake.
Sahihi.
Yeye ni 11, si ndio?
Yeah.
Hana namba 8 yake, hana namba 10 yake, hana namba 9 yake, hana namba 7 yake.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Jamani, biashara yoyote inahitaji chemistry. Hata wewe kama unauza viungo vya mboga, nyanya, basi kitunguu kiwepo.
Lakini Justin pia
Nije nichukue tu nyanya kwako wakati kuna mtu ana hoho, karoti na kila kitu kule.
kila kitu. Justin pia alikuwa na matatizo ya kifamilia.
Ya kifamilia.
Hiyo sasa ni issue binafsi. Mimi ninachozungumzia ni ile mali, bidhaa alionayo pale kwenye pitch. Inaunganika na nani? Amecheza na nani wakati tunamuona na ubora pale Simba? Lazima chemistry. Wachezaji 7 nimekutajia walioshirikiana naye kutuonesha kwamba ana kitu. Hawapo. Yuko namba 6 tu ambaye ni Kagoma.
Lakini
Kwa hoja yako Justin, kwa hoja yako naweza nikaiunga mkono chemistry inahusika, lakini hebu tufananishe kina Libasse Gueye wameingia, kina Anicet Oura wameingia, wamechukua muda gani kuwa na chemistry?
kidogo
Kwani hata yeye alivyoingia pia alionyesha pia aliweza kumatch na wale.
Yeah, ndio maana nasema kwenye engo hiyo kulikuwepo na flop.
lakini kidogo lazima unasikia nani,
Na ndio maana kuna watu wanamuonyesha kwamba kuna chemistry sio shida sana, tumeingia muda mchache tunafanya
Flop ilikuwepo na sio yake. Flop iliyokuwepo pale Simba,
Ni ya timu nzima.
kitu.
flop ilikuwa ni ya timu nzima.
Yes.
Na wakumbusheni hata Yanga ya Gamondi tuliambiwa Dube ameshindwa, Pacome kafeli, Aziz Ki anakulashisha, Khalid Aucho kaoza. Umeelewa?
Sahihi.
Akaingia Ramovic akaunganisha tena wale watu na walitoa numbers.
lakini
Sipo.
Yeah.
Yaani mbona kwenye mpira ni vitu vyepesi.
kuna utofauti wa Kibisawala alivyokuwa anacheza wakati wa hiyo chemistry unayoizungumza na hii chemistry ya sasa.
Yeah.
Nadhani matumizi ya Kibisawala wakati anatumika kipindi hiko, naona alikuwa anatumia nguvu nyingi sana, ndio wakati watu walikuwa wanazungumza kwamba anakimbia mpaka mpira na usahau.
Unamtumiaje? Yeah. Yeah. Uko sahihi. Nakumbuka Ijumaa tulivyotoka hapa Sizia.
Lakini sasa hivi amebadilika kidogo.
Nice. Na kocha pia anataka kumtumia kwenye eneo gani? Kwa kipi atoe kipi? Unao watu kama yeye wengi. Au akina Maema. Kwa sababu kumbuka namba 10 ya Simba ilikuwa ni Jean Charles Ahoua.
Yeah.
Hana vitu vingi, ni direct footballer. Yeye anachojua ni vertical passes, short passes, long range, kupiga mashuti nje ya box, free kick, corner, kamaliza.
Kuachia mpira ingie.
Hana vitu vingi.
Yeah.
Lakini nani alikuwepo pale? Kibu Dennis. Kibu Dennis anakimbia, anapiga mtungi walete au ana cut in, anapiga jiwe. Lakini saa hii una Maema, una Morris Abraham, una huyo Libasse Gueye, una Aura, una Clatous Chota Chama, yani masotojo mengi.
Ndio. Kuna Loemba. Yes.
Kwa kazi yake yeye, kaa kwenye nafasi, pita kwenye mianya, pita kwenye half space, katiza, piga assist, katoa assist ile tumeona, kafunga goli mechi iliyopita la msingi.
Jana.
Na mimi niliwaambia assist sasa zimefika 4, si ndio?
Yeah.
Tano.
5.
Tano.
Ndo anaongoza kwa Simba nzima, mwenye 3 hakuna. Anadhani anayemfuata kwa Simba ana 2.
Ana mbili.
Magoli yake mawili sio matatu.
Yeah.
Mawili.
Huyu mtu so far amecontribute goli
Ana magoli 4.
Ana magoli matatu.
zaidi ya 8 kama nakosea 7 kwenye Simba peke yake.
Yeah.
Na ukiangalia muda wake aliocheza msimu huu Simba ni mchache kuliko watu wengine wengi sana.
Sahihi.
So mimi binafsi niliamini walimvuruga kocha alivyokuja msimu huu Fadlu wa kwanza vile alivyomaliza mwaka jana, timu ilikuwa imepanguka panguka, wenzake hawapo na vitu hivyo umesema vya familia pia vimeingilia hapo kati.
Ndio.
Haya, performance aliyoitoa kwenye michezo hii minne, alafu unasikia kabisa imebakia wiki 2 huyu mtu anayea, unamwachaje mali kama ile? Lazima utamuita mezani of course.
Lakini unajua kwa hesabu ya namna hii sasa, vipi kwa timu ambazo zilikuwa zinamnyemelea? Hatuoni hesabu zao kama ni gia wakabadilishia angani sasa.
Hii huwa inatokea kama tuna kumbukumbu vizuri.
Ndio.
Tuache klabu zingine zitatusumbua. Mnakumbuka umalizio wa Maxi msimu wa 23-24?
Yes.
Tulionekana anaweza kaondoka Yanga 24-25. Yanga wakamweka mezani miaka miwili. Mudathiri haya basi alipiga simu sana 23-24, 24-25 Yanga wakamweka mezani wakamaliza, na tuliambiwa anaenda upande wa pili, mnakumbuka?
Ndio.
Ndio.
So hivi ni vitu vizuri sana.
Yes.
Deliver, na hii ilikuwa ni tabia ya Haruna Niyonzima Fabregas.
Yes.
Alikuwa akiona mkataba wake unaisha, akitaka kuwaweka mezani, huo msimu wa mwisho ata perform to the maximum.
Hata Chama.
Hii dunia nzima ipo hivyo. Hata huyo ndo wewe. Kwenye utakuta anasajiliwa huku yuko Simba pale pale.
Anasema sema.
Lakini ile Sizia ilikaa sana kwenye propaganda tofauti na uwezo wa mchezaji.
Yaani si ile ambayo watu walikuwa wanasema kwamba mawazo hayapo tena.
Ya Mpanzu ilikaa sana yalikuwa sana kwenye propaganda. Na utakumbuka pia hata Morris Abraham ilikuwa inazungumzwa kwamba pia anahitajika kwenda upande wa pili. Ilikuwa ni kuwavuruga. Unajua hizi timu zina mipango ya ndani ambayo wengine hatuwezi kuijua. Inawezekana mfano timu ikiharibu sasa hivi unashangaa baadaye press ina introduce kitu kingine ambacho kinahamisha mada. Kwa kuna sehemu alikuwa anapitisha kitu kingine ili mjadili hiki, ili mjadili vitu vingine.
Wakati
Kwa kulikuwa na mpango wa propaganda fulani ambao ulikuwa umejificha.
ana changamoto za kifamilia Sizia, treatment yake ndani ya klabu ilikuwaje? Kwa sababu klabu isingeweza kudili na mtu mmoja ambaye hakupi uwanjani on time kwa muda huo, alafu at the same time klabu imevurugika, Unasikia sijui kiongozi anamwambia mwenzake hatuna afya ya akili, huyu sijui matokeo hayapatikani, kocha anafukuzwa. Waanze kudili na Elie Mpanzu mwenye miezi 4 imesalia, wakati klabu nzima ina mvurugano. Anatoka tajiri anaenda kuandika kwenye caption kabisa, vipi kuhusiana na transformation, mpango
Ina struggle.
Transformation.
umeishia wapi? Tajiri atakumbuka kweli Elie Mpanzu anauguza bibi yake? Kwa kulikuwa na vitu ambavyo ni vingi sana vimesagalamanga namna hii.
Hawezi.
Kwa unaanza kidogo kidogo, unaweka kwanza leadership inakaa vizuri, structure ile, si ndio? Alafu unakuja sasa kwenye benchi la ufundi unarekebisha, unamleta Steven Barker, unakuja unaangalia wapi penye mapungufu, leta usajili mdogo, wameongezeka kina Aura, tumeona wameongezeka kina Libasse Gueye, huyu sana analalamika wenzia hawapo, tumletee watu wanaweza kufanya naye kazi, leta Chama, leta Kibabage, leta Aura, leta Libasse Gueye.
Ndio.
Ala, sasa wewe unataka nini?
Lakini pia
Tuoneshe.
Sasa hivi ameshaanza
Ngoja, mtihani,
lakini pia
kuonyesha uwezo wake.
yes, mtihani sana uona mwanjani.
ndio.
Leta challengers ambao wataweza kumwambia babu,
Yes.
Lete mpira.
kama uwezi kukaa mezani na sisi, mali hizo hapo tushaleta.
Yaani
Yes, lakini yes.
Lazima atatulia.
JJ, unasemaje JJ?
Lakini unajua Justin, huyu Elie Mpanzu ameingia kwenye kikosi cha wiki pia. Sijui umenielewa vizuri.
At this week, yeah.
Na yes, this week. Na ukiangalia rate yake kwenye wale wachezaji ambao wanacheza pale mbele, yeye ndio ana rate kubwa. Ana 8.2.
Tumeshaongea hapa hii michezo minne yote amekuwa na performance ya kawaida.
Yes, michezo minne yote. Yeah, lakini ukiangalia hapa kwenye namna kwenye hii team of the week walivyomweka ni kwamba Elie Mpanzu walionyesha performance yake kubwa kwenye mchezo wa Pamba Jiji.
Yeah.
Yaani wa hapa, lakini ukiangalia kwenye mchezo wa Pamba Jiji alifunga goli, sio?
Alifunga goli. Ikiwa mechi ikoje? Ah, no, Pamba Jiji alifunga na Singida.
Singida, Singida ndo alianza
Alifunga na Singida, lakini
Pamba Jiji nadhani alitoa assist.
ule pale.
yes.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye trend ya Elie Mpanzu kwenye hii michezo minne pia, yani I summon you just in case kwamba yes.
And I can I ask you a question, JJ?
Naam.
Ijumaa tulikuwepo hapa. Nikawaambia watu walikuwa wanalia hapa, hamna striker itakuwaje? Nikaambia hivi, mwalimu sijui nani, mimi kama kocha Steven Barker namweka false nine pale.
Yes. Yes, Elie Mpanzu.
Nilizungumza hapa.
Of course, ndio.
Naam.
Na alipangwa hivyo na anaweza.
Yeah.
Na kuna mpira, yes.
Ndio modern footballers wa sasa hao.
Na kuna mpira mmoja nadhani Chama alifanya delaying pia kumpa Elie Mpanzu. Alifanya mkimbio kama ule, si ndio?
Ubarikiwe sana.
Ila Chama alifanya delaying kwenye mchezo ule. Mimi kwangu naweza na uwezo wa kusema Libasse Gueye si mchezaji ambaye anatakiwa kumweka Elie Mpanzu kwenye bench. Sijui umenielewa vizuri.
Umerudi sasa wale.
Barikiwe.
Yes, wait.
Barikiwe sana.
Tunakuja.
Walete sisi
Yes.
Barikiwe sana.
una kamera leo.
Huyu Anicet Ura, no, huyu Anicet Ura pia ni mchezaji ambaye kwangu mimi inawezekana kwenye gaming amekuwa na mambo mengi sana.
Rekodi bwana.
Anicet Ura naweza nikamfanyisha kama na yes, no,
Ana faida ila ana mambo mengi ambayo mengine sio ya msingi kwenye mechi kwa sasa hivi ilivyo.
yes, Anicet Ura ana faida nyingi lakini ana mambo mengi sana. Elie Mpanzu is more direct. Sijasema kwamba Anicet Ura anapaswa kuanzia benchi Elie Mpanzu aende pale.
Yeah.
Lakini naamini ya kuwa kuna baadhi ya michezo Elie Mpanzu anastahili kuanza pale. Tulikuwa tunamzungumzia huyu Enos Loemba pia kwa mara nyingi sana. Ana mambo mengi. He is not very productive kwenye hayo maeneo. Elie Mpanzu ameonyesha productivity. Jana ameingia, jana dakika 5 za mwanzo ame create chances mbili. Sijui umenielewa vizuri.
Ndio sisi anasema amebadilika, sio yule wa mwaka jana
Yes.
Labda
ambaye
Yeah.
Caesar.
Mimi kidogo hapo.
Naomba.
Hebu shikilia hapo hapo.
The rhythm. The show.
Tamba pande zako